Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kujalia kukutana na mama zetu na dada zetu na vile vile banati wetu ambao ni talabatul ilm ambao wako hapa katika Markazul Hanifia As-Samha. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujumuisha pamoja kwa lengo hili la kuelimishana na kufaidishana katika yale ambayo ni wajibu tuyajue katika sheria. Alhamdulillah, ndugu zangu waliopita wameweza kuzungumza kuanzia asubuhi, na hiki ni kipindi kizito kidogo, lakini na imani kama nilivyoshuhudia katika mihadhara ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, hima na bidii ya mama zetu na dada zetu katika markazi kama hii tukufu chini ya usimamizi wa shekhe letu Sheikh Ali Bahero hafidhahullah, yaonyesha hima ni kubwa, kwa sababu hata tukijaliwa kuhudhuria katika mihadhara mingine ya kina mama tunapata tofauti baina ya wenyeji wa maeneo kama haya ya Mwandoni, Bakarani, Mtopanga katika Markazul Hanifia. Na sisi kwa juhudi zenu na himma mlionayo huwa tunaandaa yale mazuri ambayo yanawasaidia nyinyi na sisi kujenga huu mujtama wa Kiislamu juu ya watoto wetu ambao ni amana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia juu ya mabega yetu. Kwa nyakati hizi za mchana, nyakati ambazo hata sisi tukifunza madrasa wanafunzi mara usinzia kidogo, kwa sababu baada ya kula kushiba basi ni rahisi kuvutiwa na usingizi. Lakini insha Allah pigeni a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu shetani ikiwa hataki usikie maneno ya kheri, moja katika maradhi na kupatia ni hayo ya kusinzia na kulala, baadaye ya kupita yale yote ya kheri ambayo yamezungumzwa. Mama zangu na dada zangu na vile vile watoto wangu, leo insha Allah nimechagua unwan ya daurul ummi fi tarbiyati al-aulad. Wakati sahiba wangu Sheikh Abdullah amezungumzia sehemu moja katika unwani hii yangu, daur ya mama au jukumu lake juu ya kulea watoto wetu. Na tukisema watoto wetu ni ismul jinsi ambayo imebeba watoto wa kiume na watoto wa kike. Ni jukumu kubwa sana Allah Subhanahu wa Ta'ala amewabebesha mama zangu. Na kwa nini niseme ni jukumu kubwa ambalo mmebebeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukamhusisha mama tukasema kwa nini jukumu kubwa lisiwe ni la baba. Tutakuja kueleza kwa sababu gani jukumu la baba na jukumu la mama katika ulezi. Ndiposa Tunapofeli katika majukumu kama haya, tunasema kama walivyosema Waswahili ama wahenga, musiwalaumu watoto kwa wayatendao, bali mlaumu mzazi au walaumu wazazi kwa malezi yao. Walisema hivyo wahenga ama Waswahili, msiwalaumu watoto kwa watendao, bali mulaumu wazazi kwa malezi yao. Ndipo pale vile vile wengine wakasema samaki mkunja akali mbichi na udongo upatilize ngali maji. Ni kwa jukumu hili ni kubwa liko katika mabega ya mama zetu kwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Bukhari min hadithi Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga, Mtume anasema, na kila mchungaji atakwenda kuulizwa juu ya kichunga chake. Yani lile jukumu ambalo amepewa kulibeba na kulichunga, lazima atakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hili ni jukumu kubwa sana katika unwani ambayo tunaizungumzia, daurul ummi, majukumu ya mama fi tarbiyatil auladi, katika kulea watoto wa kiume na watoto wa kike. Na hii ilikuwa ni moja katika unwani ambayo ilikuwa ni endelezo ya muhadhara wetu katika Ramadhani, lakini maal asaf tulibahatika kuwa na mihadhara miwili tahta unwan tadhakkari min aina kunt wa ila ain. Hii ndio unwani ambayo tulikuwa tumeibeba katika Ramadhan, na leo Mwenyezi Mungu amejalia bitawfiqillahi subhanahu wa ta'ala kuyataja haya ambayo ndio mwelekeo wa mbele ambao tunatakiwa tufikirie juu ya watoto wetu wa kiume na watoto wa kike. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa jawamiul kalim, na vile vile ahyanan anabainisha ile jawamiul kalim kwa kutafsiri ndani zaidi ili tujue makusudio ya hadithi yake. Lakini aliposema kullukum ra'in, nyote ni wachunga, ina maana ashamuhusisha kila mtu, sawa awe ni baba, sawa awe ni mama, sawa awe ni mwalimu, sawa awe ni kaka mkubwa kwa ndugu zake, sawa awe ni dada mkubwa kwa ndugu zake. Tayari hapo yatosheleza kwamba sote tuna majukumu ambayo tunatakiwa tuyasimamie. Kisha Mtume akatafsiri na kufungua akisema al-amiru ra'in, ukiwa ni amir katika kundi au katika utawala wowote, wewe ni mchunga na utakwenda kuulizwa mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya wale ambao unawachunga. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema warajulu ra'in, na mume au baba mwanamume ni mchunga na atakwenda kuulizwa juu ya ule uchungaji wake. Na wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemchagulia kama majukumu yake akimwambia warajulu ra'in ala ahli baitihi, na mwanamume ni mchungaji, ni mchunga kwa watu wake wa nyumbani. Watu wake wa nyumbani, anaanza mke na watoto wake. Kwa baba ana majukumu makubwa, masulia ama, majukumu makubwa kabisa juu ya watu wake wa nyumbani, mkewe, watoto wake, kuwalisha, kuwavisha, kuwapatia sakani mzuri mahali ambapo wataishi vizuri, mke kama ule na watoto kama wale, na masulia yale makubwa ambayo amemwachia mama, yeye pia anatakiwa ayajue mama anakwenda vipi, nyumba anaichunga vipi, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal mar'atu ra'iyatun, na mwanamke naye ni mchunga. Kwa sehemu gani?
Katika nyumba ya mumewe, fi baiti zawjiha, aichunge nyumba ya mumewe, mali yaliyoko ndani, harakati zilizoko ndani azichunge. Kisha wa waladihi, na mtoto wa mume. Hebu tusimame katika haya maneno mawili baina alqausain. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladi, na mwanamke ni mchunga juu ya nyumba ya mumewe, aichunge nyumba, ni mali yale na yaliyomo ndani. Ikiwa kuna shamba pale karibu, ni jukumu lako uliangalie, kwa sababu yeye majukumu yake ni makubwa zaidi, kuweza kuifidia nafaka, kulisha na kuvisha, kuweza kuifidia sakan, kwamba aweze kuwekea makao mazuri nyumba akulipie, ama ni nyumba aliyoijenga, anahitaji akimbie kutafuta riziki kama hiyo. Kwa hapo utapata baba katika masaa yake mengi yuko nje katika kukimbilia yale majukumu ambayo ameyabeba, majukumu ya ujumla katika nyumba mzima. Lakini wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mafunzo haya ya Mtume umepewa majukumu fulani, kutoa branch ya majukumu yaliyoko katika riaya ya baba, kwamba baba hatoweza kukamilisha yote, na wewe uko karibu zaidi nyumbani, unatakiwa uchunge nyumba ya mume wako na vile wa waladihi, na watoto wa mume, ikiwa ni mmoja, wakiwa ni wawili, wakiwa ni wengi, ni jukumu lako uwachunge. Na hapa ndio mahalu al-istishhadi katika unwani yetu, dauri yako mama katika kulea watoto. Hili ni jukumu umepewa na mafunzo haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ni jukumu lako uichunge nyumba, ni jukumu lako uwachunge watoto wa mumeo. Sasa utawachunga vipi? Hapa ndipo kunaingia masala ya tarbia, kwamba watoto wale ni lazima tuwalee vizuri kwa malezi bora, malezi ambayo itasababisha wakue katika akhlaqi mzuri, akhlaqi za Kiislamu, wawe ni katika sirata mustaqima, watoto wale wamenyoka katika njia iliyonyoka. Kwa hili jukumu liko kubwa sana katika upande wa mama, kwa sababu tayari Mtume ashakutaja kwamba umebeba jukumu la kuwalinda watoto wa mume wako. Ni lazima uhakikishe wanakwenda katika ile tabia ambayo inakuvutia, tabia ya Kiislamu ambayo tuliomba dua kabla hatujapewa watoto hawa, pale tuliposema Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Tuliomba dua, Mwenyezi Mungu akatutikia dua kama ile, neema ikapatikana ya watoto. Sasa hapo kumbuka dua ile ifanye kazi, watoke katika mfumo tunaotarajia iwe ni qurrata ayun, kwamba tukiwaona tunafurahi, ni tulizo la macho yetu. Kisha waja'alna lilmuttaqina imama, wale wengine ambao watoto wao wameharibika, wale wengine ambao watoto wao wanatarajia kuwa na tabia mzuri, wawe watachukua mfano mzuri kwa watoto wetu. Watoto wetu wakati ule ndio watakuwa ni viongozi, wanatoa mfano mzuri kwa hawa watoto ambao hawajanyoka. Hiyo ndo maana waja'alna lilmuttaqina imama, watoto wetu wawe ni viongozi katika suala hili la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini jukumu hili unalo wewe? Hili ni swali langu muhimu, ningependa tuchangie pamoja. Ikiwa Mtume ashakutaja kwamba wewe umebeba jukumu la kuangalia nyumba, mali ya mumeo yasije yakatilifika, yasije yakapotea, watoto wa mumeo wasije baadaye ukasema wamenishinda na wewe hunisaidii. Na wakati baba anapotoka kazini akija taaban, kama tunavyojua, japokuwa katika maisha yetu ya kileo tunasema sote tunafanya kazi, tunaata ile majukumu ya ulezi, tunaachia pengine manyanya, tunawaachia pengine wale ambao ni walezi almurabbiyat. Nyumba yako mzuri umemwacha na yaya wa kuangalia watoto. Hiyo ni mitihani ambayo tunakumbana nao katika maisha ya leo, lakini ni wajibu.
Mwanamke angekuwa amebaki nyumbani, basi hili la kulinda na kuwalea vizuri katika tarbia za Kiislamu ingekuwa inafaulu asilimia kubwa sana. Lakini fursa kama hii tunaipoteza, tunasahau yale tulioambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqarna fi buyutikun, kwamba asli ya kina mama ni kutulia majumbani, kuendeleza ulezi huu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameushuria katika hadithi. Swala tunauliza, kwa nini jukumu la ulezi unalo wewe mama asilimia kubwa kuliko baba? Baba tumesema jukumu lake ni lote la nyumbani, mama na watoto wake. Lakini kwa nini wewe umepewa jukumu khas la kuangalia nyumba na kuangalia watoto? Kwa sababu muda mrefu mama anakuwa na suhba na ukaribu na watoto kuliko baba. Na suhba kama hii imeanzia mbali. Ilianzia katika kizazi kwa muda wa miezi 9. Suhba hii ikaendelea baada ya kizazi au mtoto kuzaliwa. Suhba kama ile ikaendelea kwa muda mrefu ya kumnyonyesha yule mtoto, ima ni haulaini kamilain, ama kama tunavyoelezwa leo kulingana na siha za kiwatoto, wengine hujitahidi angalau wapate miezi 6 waweze kuhakikisha mtoto kama ule anaweza kunyonya kwa mama mzazi. Na pale kuna faida kubwa kama wanavyosema wanavioni wa elimu ya ilmu nafsi tarbawi, kwamba mtoto kama ule akiwa atapata maziwa bora kutoka kwa mzazi wake anakuwa anakulia vizuri. Hii ni suhba kwa mara ya pili. Miezi 9 uko nao, na baada ya kumzaa mtoto kama ule uko katika marhalatul hadhana, ulezi. Mtoto anaanza kubakia katika mapaja ya mzazi wake na mikono ya mzazi wake. Inapita marhala kama hiyo, inakuwa ni marhala ya kutambaa. Hiyo ni suhba bado. Mtoto anampenda zaidi mzazi wake na kwa karibu zaidi na yeye kuliko baba. Anatoka katika marhala hiyo, anakuwa katika marhala ya sinu tamyiz, mwaka wa pili, mwaka wa tatu mpaka mwaka wa 6. Mtoto kama ule uko karibu na mama, ndo kaona jukumu la ulezi alibebe zaidi mama kuliko baba. Kwanza baba hajui uchungu wa mwana kama mnavyosema nyenyewe, uchungu wa mwana ajuani nani? Mbaba. Kuna mwingine nimemsikia akisema ni baba hapa. Uchungu wa mwana ajuae ni mama. Kwa hivyo kwa nini imekuja hivyo? Kwa sababu suhba ni ya muda mrefu. Baada ya mtoto kuwa na sinu tamyiz, akiwa hata barobaro, aanze kutoka aende akasome madaris, mashule, mauniversity, mpaka ule mtoto afike marhala ya ubarobaro, marhalatu shabab, bado utamuona usuhuba wake zaidi na msiri wake ni nani? Ni mama. Kwa hivyo Mtume hajakosea aliposema wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi. Zawjiha mumewe, dhamiri imerudi kwake mwanamke, wa waladihi ile ha imerudi kwa mumewe. Ni kuwa tayari yajulikana jukumu hili mama ndio analiweza vizuri zaidi kwa ustadi wa hali ya juu kuliko hata baba. Baba ni nguvu tu, yeye ataka ripoti, akija umwambie amekosea, aanze kuchukua hatua za nguvu. Lakini mama ni mtaratibu, ni mlaini, ana zile hanania, upole, ndo pale ulezi unakuwa kwa uzuri. Kwa hivyo suhba ni kubwa sana, na suhba kama hii haikatiki, kwa kuwa akifika marhala ya ubarobaro basi atakuwa usuhuba kama ule umepotea. Tuje katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Bukhari min hadithi Abi Huraira, kuonyesha wewe kwa usuhuba wako ndo ukabebeshwa jukumu la kulea zaidi kuliko baba. Sahaba alienda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, duniani ni nani bora zaidi au ni mtu gani bora zaidi niweze kusuhubiana naye, yani kuwa karibu naye zaidi kuliko mwingine? Mtume akamjibu nini? Hadithi mwaijua.
Anataka kwa Kiarabu. Ummuka. Mtume akamwambia ni mamako. Sahaba yule ni mkubwa wa umri, hatujui, Allahu alam, pengine anashinda umri wetu mimi hapa na Sheikh Bairo. Kwa hivyo hakukatiki suhba, tazama suhba inaendelea. Ndio kabebeshwa mzigo wewe kuliko baba. Akamuuliza tena, thumma man, kisha ni nani mwingine? Mwaipenda hiyo hadithi, mimi naijua ni yenu, ni special. Ummuka, mamako, kwa mara ya pili. Sahaba na yeye mwanamume na yeye pia ni baba, akaona lazima nitafute hapa hizi daraja ziko vipi. Akauliza thumma man ya Rasulullah, ni nani watatu? Ummuka. Wakajibu ni mama. Wewe uliona hapo imekufurahisha una daraja, kumbe imekukota. Imekukota jukumu la suhba, kwamba wewe jukumu la ukaribu na urafiki unalo wewe mama kuliko, ndo kapewa mzigo mwingine kule wa kwanza, walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi, kwamba jukumu la ulezi na riaya, usimamizi, kumbe unao wewe mkubwa. Na mwana kwa mama hakui, kama wanavyosema Waswahili. Makeleo litamani ndugu yangu aweko hapa Dr. Mjahidi mapema, nimemuiba misamiati yake Kiswahili. Wanasema sikio halipiti, ndo mtoto huyo sasa. Sikio halipiti. Ama ushaona kuna mtu sikio lake liko juu zaidi, kichwa kiko chini? Kichwa ndio mambo yote, si ndio? Hii body tu yachana nao, mambo yote yako hapa ya jamaa. Mahali padogo ndo kumewekwa akili ifanye kazi. Kwa sikio halipiti kichwa, yani hata tuwe na umri wa miaka 60 sisi kina baba, madamu mama uko hai, bado mama uko juu kabisa, na ule usuhuba unatakiwa ufanye zaidi kwa mamako. Walbirru walihsan, na wema na ihsani ni zaidi kwa mama, kwa sababu ulezi zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukumbusha, hamalathu ummuhu wahnan ala wa hamluhu wa fisaluhu thina. Maliza haya ndugu yangu, eh? Wa hamlu wa fisaluhu 30 shahr.
30 شهرا.
Ndio akasema kuna wengine wanatumia hii aya kwa maana nitanyonyesha kwa muda wa miezi hii tu ya 30, ambayo itakuwa ni miaka mingapi hiyo? Itakuwa miaka 30?
Miezi 6
Itakuwa ni miezi 6,
tukipata سنتين حمل أقل الحمل.
na ambayo ni akalul haml, ambayo ni haulaini kamilaini, sio? Sasa jitahidi angalau hiyo miezi 6 au na zaidi mtoto aweze kunyonya. Lakini jukumu limebainishwa kwamba mama ndio alibeba uzito kama ule. Na mimi huambia ndugu zangu, wakati tunakaa katika mambo kama haya kitarbia, wakati unasafiri na mke wako na Mungu amewaruzuku mtoto wa miezi, sio mtoto wa mwaka, mtoto wa miezi, ukimpatia baba mpakate katika safari, akifika hapa na Mariakani atakwambia nishachoka, anampatia mama. Urongo kweli? Mama anaweza kukaa naye hapa na Nairobi. Kwa nini? Ameweza kuibeba katika miezi 9, hakuchoka. Kisha abebe tena katika marhala ile ya hadhana ya kutambaa na kumlinda. Ni kuonyesha mama ana nafasi kubwa kuweza kumkontroli ule mtoto anavyotaka. Kwa hivyo remote iko kwake mkononi. Vile unavyompeleka mtoto wako kwa utotoni, basi ndivyo atakavyokuwa. Ndio tukasema jukumu hili liko katika mabega ya mama zaidi kuliko baba. Na hapa nakumbuka niwakumbushe maneno ya wema waliopita maswahabiyati wa kike juu ya jukumu hili. Walilifahamu mapema kwamba mama ni lazima atawale dauri zaidi kuliko baba, na vile unavyolima ndio utavuna. Ukilima vibaya basi matunda yako yatatoka vile vile mabaya, lakini ikiwa umelimia vizuri basi watoto wako pia watakuwa ni wazuri. Ummu Anas ibn Malik, mamake Anas, anatukumbusha kadhia muhimu ya tarbia, Juu ya jukumu la mama kuhakikisha ulezi unakwenda sawa, haumponyoki, na akianza mafundisho yake hali ya juu, mtoto wake akiwa mchanga, kumfundisha tauhidi, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ambayo wanavyoni wa tarikhi wametueleza, na vile vile wanavyoni wa hadith wakati wanamweleza Anas bin Malik wanatukumbusha vile alivyokuwa. Kwanza tunamfahamu Anas bin Malik sote? Mnamjua huyu sahaba? Ni nani sahaba huyu? Anas bin Malik ni sahaba gani huyu? Ndio tujue uzito wa ulezi na tarbia alochukua mamake mpaka kuhakikisha Anas mwishowe anakuja kupokea hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni sahaba ambaye ni muhaddith, ni rawi, anatupokelea hadithi mbalimbali kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyosoma katika hadithi ana Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nadhani mnamkumbuka hapo. Huyu ni sahaba ambaye alipata malezi bora kutoka kwa mamake. Anas mamake alisilimu mapema kufuata dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla mume wake ambaye ni Malik, babake Anas. Wakati mmoja mama katika ulezi wa marhala ya hadhana, mtoto anatambaa na kuweza kukaa, kusimama, kutembea polepole. Kipindi kile mamake Anas anapatiliza kumfundisha maneno matakatifu, alfadhu tauhid, matamshi ya tauhid, akimwambia mwanae sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Huo ni umri mdogo Anas anaanza kupewa maneno kama hayo. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Sema la ilaha illa Allah. Hapo kidogo tufanye wakfa, mimi na wewe, kwa mtoto ambaye anatembea marhala hiyo, mwaka mmoja, mwaka wa pili aanze kutambaa na kushika vitanda huku pole pole. Wakati ule tunamuimbia wimbo gani sisi? Nyote ni wazazi, kila mmoja na wimbo wake, sio? Kule kwetu utasikia kitete, huko sehemu zingine utasikia pangine anasimama peke yake, mashallah, anasimama peke yake na makofi, sio? Anaonyesha kimo chake kwa ashakuwa mkubwa. Haya ndio tunasema sisi. Sasa na yeye anazoea, mtoto Mungu amempatia nguvu ya quwwatul isti'ab. Wanazuoni tarbia wanasema ana nguvu za kukopi kutoka katika kinywa cha mzazi wake. Kwa hivyo nawe utamwona wakati mwingine anatoka atakaomwambia haya, anatoka anajiandaa, ukimwambia maneno kama hayo utamwona afurahike. Haya, sehemu nyingine tazama kwamba ana nguvu za kuiba kutoka kwako wakati umemtia katika ule ulezi bembea na vile vitanda vya kisasa vya bembea. Tuna wimbo mwembamba bila mashairi, tunasemaje? Oh, oh, si ndio hivyo? Hebu tazama, ukinyamaza ule mtoto wake naye akwambia oh, kariri, ina maana regelea tena, ama analia, analia, amekosa huo wimbo wako. Ukiregelea na utamwona naye aiga mpaka anaelewa kwamba ukiingia katika nyumba hii wimbo wake ni huu. Si ni hapo ndio utaona tarbia imeanzia mbali na tunafeli. Kwa hiyo Ummu Anas yeye alianza na hiyo la ilaha illa Allah, hiyo bembea la ilaha illa Allah. Tumeshindwa tukushinda? Ndo akawa wahadithi hawa wanatupokelea hadithi. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtoto ana nguvu za kuiba yale yanayotoka katika kinywa cha mzazi. Ndio mzazi lazima awe mcha Mungu, atamke maneno mazuri, amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtilie taufiki. Lakini wallahi thumma wallahi, ikiwa katika ulezi ule Ulikuwa unaimba nyimbo za ishqi na mahaba na mawadda, huyo atakuja kukushinda. Akiwa ni mvulana atakuwa lover boy kumshinda babake, na akiwa ni msichana atakuwa pia naye ni ana ishqi ya hali ya juu kumshinda mama, kwa sababu nyimbo twazijua ni hizi za kileo, za wale kina Diamond, sio? Na Alikiba na wengine sijui majina yao atasomeke. Tuaje wengine? Hapo ndo mtihani nimewajaribu, mmeingiana vizuri. Zuchu, sijui Zuku, sijui Zuchu. Unamwimbia na huku unashika bembea, unampa mziki kama ule wa mapenzi, na kufuata unifuate, na kufuata unifuate. Mtoto akiwa mkubwa mnafuatana, mama kwa huku na yeye kwa huku. Tumefeli katika tarbia. Tarbia liko katika mabega ya kina mama asilimia kubwa kwa haya tunayosema, na sote twakubali kwamba muda mrefu unao wewe wa ulezi, kutoka ulipomzaa mpaka kumnyonyesha, mpaka mtoto kutambaa, kuweza kutembea, kuanza kumpeleka nasari, madaris, PP1 au PG hadhana, wewe ndio unampeleka, unamregesha, kisha itakuwaje akuponyoke mtoto kama huyo? Na tulianza maneno yetu matatu: tusiwalaumu watoto kwa watendao, tuwalaumu wazazi kwa malezi yao. La kwanza. Pili, samaki mkunje akishakukauka kwa mafuta ya zeti au mafuta haya tunaopikia, basi ndo ashakauka, huwezi kumrekebisha. Ukijaribu kumkunja atavunjika. Na ya tatu tukasemaje? Udongo upatilize ukishakauka. Sasa hapo ndio utakatujitahidi ujue jukumu lako ni kubwa mzazi. Useme ashanishinda, ngoja babake, na wengine utusingizia sisi, ngoja nikupeleke kwa mwalimu wako wa madrasa nimwambie. Wewe umeshindwa akiwa mchanga, umemwachia nafasi. Haya, tazama lingine ambalo liko katika zama zetu. Mzazi alozoea, maana sasa hivi tunaona alhamdulillah katika clip mbalimbali watoto wachanga anaambiwa chagua baina ya simu smartphone na mswahafu. Mtoto achagua nini? Umeuliza sababu ya kuchagua mswahafu na ameupiga makamama, hataki kuutoa, na smartphone haitaki. Ulijua sababu? Yule mtoto kwa umri ule amefanya acting, alipo acting aweze kupanga hivyo. Sote tunakataa kwamba hawezi kufanya acting mtoto kama ule, kwamba mimi nitaupiga makamama mswahafu, sitaki simu yako, na akipewa sema weka kando. Hebu tujaribuni kufanya research fupi. Kwa nini alishika mswahafu akaupiga makamama, hataki kutoa, na simu smartphone hiyo ya kisasa haitaki? Unajua sababu? Nani atanipa sababu mmoja? Mashallah. Hao ndio wazazi ambao tunawaombea Mwenyezi Mungu awafikie. Kwa muda mrefu anamuona mzazi wake kitabu anachoshika ni Qur'ani, mswahafu. Kwa hivyo mtoto ana akili kama alivyosema, nguvu za kushika na nguvu za macho kuona. Kile ulichozoea wewe kukishika kila wakati, na anakuona unasoma na pengine unabembea wakati unasoma, mtoto anaona hapa kuna vitu vya maana. Kwa hivyo na yeye ataka kile kile ushikacho wewe. Lakini akikuona masaa 24 ni smartphone, na yeye pia hutaka kuwa smart, na hakika anakuwa smart kukushinda. Mwishowe wewe ndo ampa simu ambaye nifungulie, nisaidie mahali gani niende, mtoto anakufundisha kwa dakika moja. Wamekuwa smart katika generation hii tunaokuwa nao ya simu. Kwa Ummu Anas alitushinda. Kwa wale ambao ni wachanga wenye watoto katika marhala ya hadhana, wamuige mamake Anas bin Malik, amwambie la ilaha illa Allah. Babake Anas aliporudi nyumbani, alipoona mama anakariri maneno haya na yeye hajaislimu, akamwambia, wewe unaniharibia mtoto wangu, wewe unamharibu mtoto wangu, unamwambia aseme la ilaha illa Allah. Akamwambia, mimi si mharibu bali namtengeza. Baba akatoka kwa hasira. Alipotoka ndo alijaliwa kwenda kufa huko katika vita. Hakuislimu babake.
Alipokaa akasema, hii ndio fursa ya kumlea mtoto wangu ninavyotaka bila tashwishi ya baba, na nitamlea mpaka Anasi wangu mwenyewe ndio aje aniruhusu, mama sasa ingia katika ndoa nyingine, atakuwa mtoto wangu ashakamilika. Lakini kwa bahati Abu Talha, sahaba mwingine humtukufu, alipoijua kwamba ni nyumba tukufu, akaweza kupeleka posa kumposa mamake Anas. Akaambiwa huyu si halali kwako mpaka ukubali Uislamu. Alipojua nyumba yenye tabia njema na maadili mema, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Abu Talha akaislimu, ndio akamoa mamake Anas bin Malik. Kwa utapata alianza na matamshi ya tauhidi, na sisi tuanze hapo. Anza na matamshi ya tahmidi, mtoto wako alhamdulillah. Anza na matamshi ya tasbihi, subhanallah, mtoto wako akiwa mchanga. Katika ulezi wa bembea anza hivyo, wimbo wako ni maneno mazuri. Suratul Fatiha, kama tunavyosema tunachelewa, mzazi hamfundishi mtoto wake mpaka afike umri wa kwenda madarasa, mwalimu abebe fadhila peke yake ya kumfundisha Qur'ani, Suratul Fatiha. Kila akiswali anasoma Suratul Fatiha mara ngapi? Mara 4 au mara 2 katika swala za raka 2. Miaka mingapi atakuwa anaisoma? Ndio zile fadhila zinabakia katika walimu wa madrasa peke yake. Lakini wewe mzazi, ikiwa kweli unaijua Suratul Fatiha, anza nayo. Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, mpaka mtoto atakariri. Mpe aya nyingine, na hajui hata maandishi wala hajui hiyo alifu arnabu wala babaitun, lakini tayari kinywa cha mtoto wako ashazoea kutamka maneno mazuri ya tauhidi, maneno ya Qur'ani, maneno ya adhkar, kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaona watoto wachanga sana wanasema rabbi ighfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Hapo takiwa tufaulu katika tarbia, mambo yatakuwa sawa kabisa, hatupati shida. Lakini ni pale nilipoambia Ramadhani, tadhakkari min aina kunti, ulikuwa wapi kama mwanamke, wa ila aina, unaelekea wapi. Hasa tumeacha hayo yote, imekuwa hali ni mbaya. Vile vile nawaregesha katika tarehe ya kina mama ambayo inatukumbusha mengi ambayo walisimama nayo katika tarbia. Mmoja amezungumzia rafiki yangu hapa Sheikh Abdullah, Al-Imam Malik vile alivyokuwa, Al-Imam Ahmad vile alivyokuwa, Al-Imam Shafi'i vile alivyokuwa. Utapata mamama ndio walisimama na majukumu hayo makubwa. Kuna website moja inaitwa Misrawi ya Misri, ni kanati ya wepe akhbaria, wanaandika akhbari mbalimbali za tarikhi za Kiislamu, na mmoja katika akhbari walioandika, waliandika akhbari kwa kichwa cha maneno haya: ummahatun sana'na rijalan, kina mama waliowatengeneza waume masimba, kina mama ambao waliwatengeza wanaume wa kisawasawa, sio wanaume wa vipanga, wanaume wa kisawasawa. Sheikh akazungumza katika maudhui yake kina mama ambao waliwatengeza ulama. Gazeti kama hili la akhbari liandika hiyo maneno, ummahatun sana'na rijalan, na hadithi ya kwanza wakaandika hadithi ya Imam Malik mwenye madhehebu ya pili baada ya Imam Abi Hanifa rahimahullah, mwenye kitabu maarufu cha fiqh katika madhahib Al-Muwatta. Al-Imam Malik, Imamu Dar al-Hijra, alikuwa ni imamu wa Madina. Hakuna ruhusa ndani ya Madina kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa Imamu Malik yuko pale. Na mnajua kwa nini aliitwa imam? Alipewa jina hili akiwa mdogo sana. Ndio tukasema hao nkina mama waliofanya juhudi hiyo kuwatengeza hao wanaume kuwa hivyo. Wakati mmoja akiwa mbele ya shekhe wake anasoma, mara akaja bwana mmoja Shia akaileta kadhia ya Nana Aisha radhiyallahu anha, Kwamba Uislamu ulikataza faragha mwanamume na mwanamke, sio? Ilikuwaje basi akakaa faragha kule nyuma na Aisha na yule sahaba Safwan bin Mu'attal? Mshafahamu hapo? Ina maana anapeleka moja kwa moja alikosea mpaka kubaki nyuma na huyu bwana. Kwa hivyo haya yanayosemekana ni kweli. Shekhe akamjua huyu anayeuliza swala ni katika hawa makorofi, akamfahamu. Shekhe akanyamaza kimya, mwenye kuidhibiti nafsi yake, mwenye kusubiri. Al-Imam Malik yuko pale akiwa mdogo bado imam, hata ni mwanafunzi anaanza kubeba polepole. Akamwambia shekhe, naomba kwa idhini yako unipe ruhusa nimjibu huo. Akamwambia utamjibu? Akamwambia nitamjibu. Akamwambia njoo hapa mbele. Huyo ni mdogo, hajasoma elimu hiyo kwa shekhe, na shekhe pia hajajua jawabu ni mjibu vipi la ufupi la kumkinaisha. Itabidi mambo ya kumtafsiria maaya na hadithi kwa mapana. Ndio jina la bandiko hapo Imamu Malik. Akamwambia, wewe unayemwita Aisha jina la kawaida kama la mke wako unakosea adabu. Mwite kwa jina ambalo ameitwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Anaitwaje? Akajibu yeye mwenyewe huyo mshia. Akaita, akasemaje? Anaitwaje? Nauliza nyinyi. Aisha anaitwaje katika Qur'ani kwa jina la Mwenyezi Mungu aliowaita? Hamjui kumbe. Aitwaje? Sayyidatuna Aisha. Iko katika Qur'ani imeandikwa Sayyidatuna Aisha. Oh. Ummul Mu'minina. Mwite kwa jina hilo. Akasema anaitwa Ummul Mu'minina. Akamwambia Ummul Mu'minina, jawabu shapata. Ikiwa huitwa Ummul Mu'minina, jawabu shalipata. Hakuwa na khalwa, alikuwa na mwanae. Safwani ni mu'min si mu'min? Sasa yeye ni Ummul Mu'minina, kuna khalwa hapo? Aisha amekuwa na mwanae, yeye ni mama wa waumini wote. Shekhe akaona raha ule shekhe wake, jawabu zuri ambalo yeye hakufikiria. Akamwambia kaa hapa, anta imam, wewe ni imam. Huyu ni mdogo wa umri wakati huo. Ulezi huo ulipata wapi? Kwa mamake. Mamake ndio alifanya juhudi hii kubwa sana, kama wanavyotueleza hawa wenye jarida hili la website Misrawi kutoka Misri, wakichukua mafunzo haya katika kitabu ambacho ni maalum ya Siyar A'lam an-Nubala, kitabu cha sira kinaeleza tarikhi ya wema waliopita wanavyoni lilimam Dhahabi rahimahullah. Vile vile al-Imam Shafi'i rahimahullah, al-Imam Shafi'i kama alivyomweleza ustadh, alipokuwa mdogo babake alifariki baada ya miaka miwili kuzaliwa. Babake al-Imam Shafi'i rahimahullah. Mama akaona jukumu amelibeba kikamilifu sasa yeye peke yake. Na Imam Shafi'i ni katika kizazi cha Quraish upande wa babake. Mama si katika Quraish, katika Warabu. Akaona ampeleke mtoto wake mahali aweze kupata elimu bora baada yeye kumlea vizuri, akampeleka Makkah al-Mukarrama, akaweza kusoma kwa wanavyoni wa Masjid al-Haram na kuweza kuhitimu Qur'ani na kusahihisha qiraa yake vizuri akiwa na umri mdogo wa miaka 7. Haya, umri wa miaka 7 ni mtoto kwa wapi? Pipi tu pengine, sio? Ashamaliza Qur'ani kuanzia alif, kufundishwa hizo alif na suratul Fatiha mpaka suratul Nas, mwanzo wa suratul Fatiha mpaka mwisho wa umri wa miaka mingapi? 7. Sasa tazama nafasi iliyochukuliwa kimapana kuhakikisha mtoto kama ule anakulia katika manhaji nzuri ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada hapo anasahisha qiraa kwa wanavyuoni walioko Masjid al-Haram, anaanza kuhifadhi hadithi mbalimbali. Mwishowe alipofika umri wa barobaro miaka 13, kama wanavyuoni wa tarikhi wanavyotueleza, alipofika umri wa miaka 13 ndio anamruhusu asafiri aende Madina akasome kwa mwalimu wake Alimamu Malik rahimahullah. Huyu tulimueleza.
Akaenda kule akasoma hadithi vizuri, na kabla hajafika kile kitabu cha Imam Malik al-Muwatta ashakihifadhi akiwa na umri wa miaka 13. Kitabu cha fiqh kukihifadhi sio mchezo, kwa sababu aya za Qur'ani kuhifadhi na usahali wake na wepesi, ni aya moja kwa moja. Kitabu cha fiqh kuna maneno ya mwanachuoni, kuna hadithi za Mtume, kuna aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zote akazihifadhi akiwa na umri mdogo. Lakini ni kweli kumepita ummahatun sana'ana rijalan, kuna wanawake wa kisawasawa. Si tunaambiwa kuna rijalun la tulhihim tijara, wanaume wa kisawasawa. Kumbe kuna upande mwingine kuna kina mama na wao. Kwa zama zetu watu tunawahitaji mama lao, sio? Baba akiwa shujaa huitwaje? Baba lao. Kwa hivyo wameshapita hao kina mama lao waliowatengeza wanaume wa kisawasawa, wakatoka katika hali hii ya kutulindia dini, na sisi tumeipata fiqhi kutoka kwao. Alimamu Ahmad vile vile usizungumzie kama walivyomueleza ndugu yangu Sheikh Abdullah. Kwa hapa tunapata ni kweli jukumu la tarbia liko katika mabega ya kina mama zaidi kuliko kina baba, kwa sababu mifano mizuri tushaipata. Kuna mama waliopita waliwatengeza watoto wao kisawa sawa, na sisi tusiwe ni wenye kupitwa na wakati kama huo. Fursa tunayo na tunaweza kuwatengeneza kisawasawa watoto wetu, lakini kwa sharti ile ya mapema ya kupatiliza udongo ukali ungali maji. Tukianza kujitahidi pale kama alivyoanza mamake Anas, tukijitahidi pale tukaanza kumhifadhisha Qur'ani mapema, tukajitahidi pale tukaanza kumfundisha ahadith na adhkar ambazo zitawakinga wao na shari ya mashetani na hasad, basi huko mbele kutakuwa sasa ni carpet tumetandika. Tuanze na vitu kama hivi. Na wengi tajruba wamefanya, wameona wale watoto walioanzia na mwongozo huo wa kuanza kumjua Mwenyezi Mungu, kujua kitabu chake na kuhifadhi, walipoanza kwenda madarisi za sekula, wao ni watoto wa mbele mbele, na hilo linashuhudika. Ama hamuamini mpaka leo? Kwa sababu tayari amehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kaona kina Imam Malik wako mbele, kina Imam Shafi wako mbele, kina Imam Ahmad wako mbele, na hao ndio wanavyoni wetu wanne wa Sunna. Kwa na sisi fursa tunayo, ikiwa wao walitengeza wanaume, na nyinyi mnao nafasi ya kuwatengeza watoto wenu kitarbia, kielimu, wana akhlaki njema, tabia mzuri, mujtama unakuwa mzuri, na nyinyi ndio munaunda serikali. Mtoto wako na mtoto wa mama mwenzako na mtoto mwingine, hapo ndio munaanza kutengeza jili, watoto wa mustakbal. Na kutokea watoto hao ndio tunapata shab. Na hapa tunakumbuka maneno ya huyu Al-Hafidh Ibn Ibrahim akituambia jukumu la mzazi ni kubwa, na mama akifaulu basi ni kila kitu. Akisema al-ummu madrasatun idha a'adadtaha, mama ndiye madrasa, akisimama imara akaitengeneza madrasa yake vizuri, basi a'adadta sha'ban, amewaandaa pote la watu, umma, amewaandaa umma tayyib al-a'raq, wenye tabia mzuri za Kiislamu. Kwa al-umma madrasa, ummu madrasa, qismu al-hadhana iko kwake, wa qismu rawdha ba iko kwake, wa qismu rawdha jim iko kwake. Hao ni watoto wa miaka mingapi? Watoto wa miaka 5. Qismu al-hadhana ni watoto wa miaka 2 3, ulezi, baby care, sio? Tunapeleka kule wanafundishwa, mara mwajisahau wanafundishwa msalaba, kwa sababu mwenye kumlea umemwachia jukumu la kulea wakati wewe ndio ungepatiliza la ilaha illa Allah. Ule uliompatia kule ni ule kumwambia Mungu Baba, Mungu Mwana, sawa? Ama akiamka asubuhi anamwanzia Yesu, Yesu, wewe uko kazini huko, tarbia inaanza kuporomoka kule. Anza kama alivyoanza Umu Anas katika madrasa yako, na wewe mwenyewe ndio mwalimu. Kismu yako ni kismu al-hadhana PG. Anza hapo la ilaha illa Allah.
Alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, rabbi ighfirli waliwalidayya. Anza hizo adhkar, hapo ndo kismu yako. Ukimwona mtoto ashahitimu hapo kismu alhadhana, mtoe sasa, umlete raudha alif, ndio mwambie sasa bismillahir rahmanir rahim, na unaanza bismillah, bismillah, bismillah. Mtoto naye atatamka tu akitoka bismillah. Ikishika angeza darasa ya mbele bismillahir rahmanir rahim. Akimaliza qismu raudha ba, mpeleke katika qismu raudha jim, ajue adhkar biismika allahumma amutu wa ahya, sio wakati wa kula ajue, upatilize. Na hayo tunapata ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba anasema nilikuwa mdogo katika qismu raudha jim, na mimi sijui kula, nakaa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamjua Ummu Salama, sio? Ummu Salama mnamjua? Mtoto wake yuko pale anakula na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hajui kula. Mara ashika vinofu vya mbali, mara sinia inazungushwa, mara anakula kufukua fukua. Mtume alimwambiaje? Ya ghulam. Hebu tuanzeni. Naam, ya ghulam. Kisha samillaha. Kwanza fanya nini? Biga bismillah. Kisha wakul biyaminika, kula kwa mkono wako. Sawa. Kisha oh, mashallah, wakul mimma yalika, kula kile chakula kilioko karibu na wewe, mukabala na wewe, usirushe mkono ng'ambo ya kando. Ikiwa vinofu viko kwa baba na mama, omba lau samaht min fadhlika ya ummi, nyama kwangu imepungua, nipe kinofu kimoja. Hiyo ni tarbia ilianza katika kismu raudha jim, katika malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hajapelekwa madrasa kufundishwa nje, katika ile madrasa za maswahaba wadogo wadogo wanapofundishwa misikitini, yuko nyumbani bado. Patiliza na wewe unaweza, na ukitia nia Mwenyezi Mungu atakuafikia. Unaweza ukamtengeza mtoto wako naye akatoka kama alivyotoka katika kina Imamu Malik na Imamu Shafi na Imamu Ahmad bin Hanbal. Usisahau maneno haya alivyosema, al-ummu madrasatun idha a'adattaha. Hii a'adattaha ni sharti. Mama yeye mwenyewe ni madrasa yenye kutoa malezi bora, matunda bora, lakini kwa sharti idha a'adattaha, ikiwa atasimama imara na kuirekebisha na kuinyosha. Lakini ikiwa akili masaa yote yako kwa simu na mtoto aone akili yake mama yuko kwa simu, na yeye basi atakuwa ni mtu wa mitandao. Sasa bingwa hodari alobebea katika masala kama haya. Patiliza, patiliza tarbia, mtakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, fal amiru ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, warrajulu ra'in ala ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladi wa mas'ulatun an ra'iyatihi. Atakwenda kuulizwa mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa unaamini utakwenda kuulizwa, utajibu nini? Na mtoto ulianza naye na amekuponyoka, ameharibika. Kubwa katika ulezi, nikimalizia na soha yangu ya mwisho, huwezi kufaulu katika tarbia moja kwa moja bila ya kuomba taufik na msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muombe dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuafikie katika ulezi. Na dua ya mama ni muhimu kwa mtoto, sio dua ya kumwapiza mwana kuangamia, mwana kwa kadhaa. Kisha sema dua ya moyo haimpati, sio kuku eh? Hata kama mwapiza mwanangu haimpati mimi mamake. Wewe ushaona kuku kumkanyaga mwanae mdogo kifaranga kumuumiza? Dua ya inapita wakati mama anaitemka na mtoto kama ule uko hali mbaya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ndo time ya kuikubali dua yako, mtoto shamharibu. Hakuna kuapiza. Mtume ametukataza musiwe wenye kulani.
Tuombeni dua watoto wetu, Mwenyezi Mungu awafaulishe, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuanzeni vizuri hawa watoto. Nikisema tuanzeni vizuri, sisi huanza vibaya. Imam Malik nikikoti maneno yake anasema, kabla mama hajaniwekea kikwazo, mimi nilikuwa napenda kuchukua fani za mziki kwa wale waimbaji. Alikuwa anapenda sana kuwafuata wale. Mamake akamwambia, ewe mtoto wangu, da'il ghana, wacha mambo ya kuimba kufuata mziki na ufuate fiqhi na elimu. Al-Imam Malik akasema, nikafuata amri ya mamangu, ndio hivi mnavyoniona sasa hivi ni faqihi katika masala ya kifiqhi. Sasa ikiwa tutaanza vibaya kwa mziki, kutafuta hao tunaombea dua, maana tunaanza kwa mziki. Ni wengine hatuwajui, lakini wengi wanaanza kwa mziki. Ndoa ikianza posa huanza kwa mziki, na DJ akaja pale, tuanza kupokea posa ya kheri ya kulea hao watoto wanaokuja. Safari imeanza hapo. Wataimba wenye mziki wale mliowataja, Diamond sijui nani na nani na Mzuka, wataimba pale, sio? Tufurahikie harusi tumepokea. Aya, siku ya kuingia holini ashachagua ni mziki upi aingie kwa staili yake. Ndo mtoto analetwa huyo, mjue. Na baba naye aingie kwa vishindo yake, ile muziki ya vishindo, amchukue bibi haya nyumbani. Nyumbani akiwa katika ule mwezi unaitwa Shahrul Asal, usiku ule hutafutwa ile nyimbo mzuri yenye mziki baridi baridi, zile ya kupumbaza ile. Majina yake sijui hapa, na rafiki yangu Muhammad Khatibu hayuko karibu, angenipa ile majina ya muziki kama hiyo, ile tulivu tulivu, kwamba mtoto wetu ingia kwa salama salimini. Akiingia kwa mziki huo ndio umeanza naye, mbegu zinaenda na mziki huo. Hukuanza na ile dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ametufundisha. Ameanzaje Mtume? Bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitan ma razaktana. Si ndio imetoa hivyo? Hii ina sauti ya mziki hiyo. Dua akiingia ameingia kwa dua ya Mtume huyo, makubuli moja kwa moja. Lakini hapo ndo tumekosea. Kwa hivyo wasichana walioko karibu wenye kuingia katika ndoa, wala usiseme mimi taingia na Suratul Fatiha. Nikiingia holi naingia Suratul Fatiha nianze vizuri. Suratul Fatiha, vazi ulovaa shingo wazi, mgongo uko wazi, Suratul Fatiha. Na wakati nyinyi mkisikia adhana Allahu Akbar Allahu Akbar, matudanganya mwavaa mtandio. Adhana tu. Tufanyeni harusi zetu tukimridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atatia baraka, watoto watakuja na kheri kwa dua hizi ambazo tunaomba. Na msikitini huwa tunaombea Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.